Mambo vipi? Ni siku ya Jumapili tarehe 14 mwezi Julai mwaka 2024. Baada ya mechi 50 hatimaye kombe la Euro linatia nanga hii leo katika uwanja wa Olympiastadion jijini Berlin nchini Ujerumani saa 4 usiku saa za Afrika ya Mashariki. Fainali itakuwa kati ya Uhispania na Uingereza. Timu ya taifa ya Uhispania imeandikisha asilimia 100 ya matokeo na imeandikisha historia kuwa timu ya kwanza kushinda mechi sita mfululizo katika dimba la Euro. Wamenyakua kombe la Euro mara tatu mwaka 1964 na mara mbili mfululizo mwaka 2008 na mwaka 2012. Nayo Three Lions haijabahatika kushinda kombe hilo. Ilikaribia mnamo mwaka 2021, miaka 3 iliyopita, nyumbani katika uga wa Wembley, lakini wakapoteza kupitia mikwaju ya penalti dhidi ya timu ya taifa ya Italia. Tuangalie vikosi ambavyo huenda vikajumuishwa na wakufunzi wote wawili. Tukianza na kocha wa Uhispania Luis de la Fuente anatumia mfumo wa 4-3-3. Katika ulinda lango yupo kipa wa Athletic Bilbao Unai Simon. Safu ya ulinzi fulbeki wa Chelsea Marc Cucurella, Aymeric Laporte, Robin Le Normand pamoja na Dani Carvajal. Mkabaji atakuwa ni Rodri akisaidiwa kwenda mbele na Fabian Ruiz pamoja na Dani Olmo. Alafu safu ya mashambulizi kinda Lamine Yamal, Alvaro Morata pamoja na Nico Williams. Kikosi cha England chini ya ukufunzi wa Gareth Southgate, mfumo anaotumia ni 3-4-2-1. Katika ulinda lango yupo Jordan Pickford, safu ya ulinzi Kyle Walker, John Stones pamoja na Maguire, safu ya kati kwenda mbele Bukayo Saka, Declan Rice, Kobbie Mainoo pamoja na Luke Shaw, alafu watakaosaidia mshambulizi ni Jude Bellingham na Phil Foden. Mshambuliaji mwenyewe atakuwa ni Harry Kane. Klabu ya Al Nassr nchini Saudia imetuma ombi la takriban na pauni milioni 25 kwa mabingwa wa EPL Manchester City wakiwa na nia ya kumsajili kipa wa Brazil Ederson Moraes aliye na umri wa miaka 30. Al Nassr inapanga kumlipa takriban na pauni 500,000 kila wiki na kumfanya kuwa kipa anayelipwa hela nyingi duniani. Duru kutoka Etihad zinaarifu kwamba mshambuliaji wa Argentina Julian Alvarez aliye na umri wa miaka 24 amedinda kutia saini mkataba mpya wa miaka 4 Etihad, akiwa anataka kuhakikishiwa nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha Pep Guardiola. Alvarez alisajiliwa miaka 2 iliyopita kutoka klabu ya River Plate nchini Argentina na kufikia sasa amecheka na wavu mara 36 na kutoa assist 18 katika mechi 103 alizocheza, ingawa nafasi ya kwanza katika safu ya mashambulizi imekabidhiwa mshambuliaji wa timu ya taifa ya Norway Erling Braut Haaland. Alvarez amekuwa akimezewa mate na timu tofauti katika soka barani Ulaya ikiwemo vigogo wa Ufaransa Paris Saint-Germain pamoja na klabu ya Chelsea. Manchester United inapanga kumwachilia mlinzi wa Uswedi Victor Lindelof umri wa miaka 29 pamoja na kiungo wa Denmark Christian Eriksen aliye na miaka 32. Vilevile Red Devils itafanya uamuzi wiki ijayo kuhusiana na mustakabali wa kiungo wa timu ya taifa ya Morocco Sofyan Amrabat, iwapo watafanya rasmi usajili wake ama watamwachilia. Mlinzi wa Ireland Kaskazini Jonny Evans ameongeza mkataba wa mwaka mmoja kusalia Old Trafford hadi mwaka 2025 huku Willy Kambwala akikaribia kujiunga na klabu ya Villarreal nchini Hispania kwa takriban pauni milioni 10. Kambwala ambaye alizaliwa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo amewahi kuichezea timu ya taifa chipukizi ya Ufaransa. Miongoni mwa wachezaji ambao wamerejea katika uwanja wa mazoezi wa Carrington kwa maandalizi ya msimu mpya ni winga wa England Jadon Sancho, ingawa anatarajiwa kuondoka huku Juventus ikiwa mstari wa mbele. Vilevile wiki hii Manchester United waliwakaribisha wakufunzi wawili, mshambuliaji wa zamani wa Red Devils Ruud van Nistelrooy pamoja na kocha Mholanzi Rene Hake ambao watakuwa chini ya ukufunzi wa Erik ten Hag. Mlinzi wa Ufaransa Raphael Varane aliye na miaka 31 amekubali kujiunga na klabu ya Como katika ligi kuu ya soka nchini Italia huku akitarajiwa kutia saini kandarasi rasmi hivi karibuni. Varane anatarajiwa kujiunga na wachezaji wa zamani wa Liverpool na timu ya taifa ya Hispania, mlinda lango Pepe Reina pamoja na fulbeki Alberto Moreno kutoka klabu ya Villarreal nchini Uhispania. Como iliyo chini ya ukufunzi wa mchezaji wa zamani wa Arsenal, Barcelona na Chelsea Cesc Fabregas Ilipandishwa daraja kushiriki ligi kuu ya soka nchini Italia msimu ujao. Aston Villa inakaribia kukamilisha usajili wa kiungo wa Ubelgiji Amadou Onana aliye na umri wa miaka 22 kutoka klabu ya Everton kwa takriban pauni milioni 50. Onana atakamilisha vipimo hivi punde na kutia saini kandarasi hadi mwaka 2029. Fununu hii leo zinaarifu kwamba Arsenal inammezea mate mshambuliaji wa Ureno Joao Felix aliye na umri wa miaka 24 kutoka klabu ya Atletico Madrid. Ni mchezaji ambaye aliichezea klabu ya Barcelona kwa mkopo msimu uliopita, huku Barca ikitaka kumrejesha tena kwa mkopo, ingawa Atletico Madrid inataka kumuuza rasmi. Arsenal pamoja na Benfica wako mbioni kujaribu kumsajili. Vilevile Mikel Arteta anamuinda kiungo wa Uhispania Mikel Merino aliye na umri wa miaka 28 kutoka klabu ya Real Sociedad ambaye huenda akamsajili kwa takriban euro milioni 30. Chelsea, Tottenham Hotspur, Bayern Munich pamoja na Paris Saint-Germain wanamng'ang'ania kinda wa Ufaransa Desire Doue, umri wa miaka 19, kutoka klabu ya Rennes nchini Ufaransa. Wananyundo West Ham United wanapanga kumsajili winga wa Uholanzi ambaye ni mchezaji wa zamani wa Spurs Steven Bergwijn, umri wa miaka 26, kutoka klabu ya Ajax nchini Uholanzi. Arsenal, Manchester United na Aston Villa wanamng'ang'ania winga wa Ukraine Viktor Tsygankov, umri wa miaka 26, kutoka klabu ya Girona nchini Uhispania. Klabu ya AC Milan inapanga kumsajili mshambuliaji wa Uhispania Alvaro Morata, umri wa miaka 31, kutoka Atletico Madrid nchini Uhispania baada ya kombe la Euro kukamilika. Milan vilevile inammezea mate mshambuliaji wa Ujerumani Niklas Füllkrug aliye na miaka 31 kutoka klabu ya Borussia Dortmund. Leicester City imepanga dau la pauni milioni 21.5 ili kumsajili mshambuliaji wa Argentina Matias Soule, umri wa miaka 21, kutoka klabu ya Juventus. Winga wa Ufaransa Allan Saint-Maximin, umri wa miaka 27, anaondoka klabu ya Al Ahli nchini Saudia ili kujiunga na Fenerbahce nchini Uturuki ambayo inaongozwa na kocha Jose Mourinho. Nottingham Forest inapanga kukamilisha usajili wa mlinzi wa Serbia Nikola Milenkovic aliye na umri wa miaka 26 kutoka klabu ya Fiorentina nchini Italia. Kipa wa zamani wa Leicester City na timu ya taifa ya Denmark Kasper Schmeichel anajiunga na klabu ya Celtic nchini Uskoti. Kocha wa zamani wa timu ya taifa ya Ufaransa na klabu ya Paris Saint-Germain Laurent Blanc ametia saini kandarasi kuiongoza klabu ya Al Ittihad nchini Saudia. Liverpool ni miongoni mwa timu ambazo zimeonyesha nia ya kutaka kumsajili mlinzi wa Brazil Gleison Bremer, umri wa miaka 27, kutoka vigogo wa Italia Juventus. Lakini kabla ya kufanya usajili wowote, kocha mpya Arne Slot anapanga kuongezea mkataba wa wachezaji watatu. Wa kwanza ni mshambuliaji wa Misri Mohamed Salah ambaye amerejea kwa kishindo katika mazoezi akijiandaa kwa msimu mpya akiwa na mwonekano mpya, na wa pili ni fulbeki wa England Trent Alexander-Arnold, huku watatu akiwa ni nahodha Virgil van Dijk. Mwisho wa makala leo.